MZARAMO.
Naam.
Uko
Friji bovu, David Pasco mmoja tu.
Ah, ah.
Hey, niambie kaka, nakusikiliza.
Mbona unanijaza bwana? Mimi niko live hapa hewani bwana, unanijaza.
Sasa nisikujaze vipi bwana? Lazima nikujaze bwana. Wewe mtu muhimu sana sana, kwa sababu mtu unayemuona mwenye maono mazuri ambayo anakizungumzia kitu kinachoonekana kwa jamii, basi huyo ni mtu muhimu sana. Yaani kitu kinaonekana, jezi za wanasimba zimesambaa kote, kila unapopita ipo, lakini bado zinagombaniwa kama njugu. Baadhi ya jezi zilizokuwa zinakwisha zishapanda bei kwa walanguzi, zinafika sasa 100,000 kwa jezi moja nyekundu ya Simba.
Bwana wewe MZARAMO, ni kweli jezi zenu zinaenda kwa kasi sana. Niliona unauza jezi usiku kucha juzi pale the Superdome, tulikuwepo wote pale. Hebu tuambie, nimekuwa nikisikia taarifa kwamba sasa hivi mnauza jezi hadi 100,000 na bei elekezi ilikuwa ni shilingi 45,000 tu.
Inategemea na mwitiko ambayo upo kwa watu. Mimi nimeuza 45, lakini baada ya baadhi ya rangi kuisha na mimi pia nikajaribu kujiongeza, lakini mimi sikufika huko. Lakini nikajiongeza kidogo kwa sababu na mimi hizo nyingine sina pia.
Umejiongezaje? Umejiongezaje sasa? Umeweka bei gani?
Nyekundu sasa hivi kuipata ukifanya mchezo kama dhahabu kuipata Geita. Dhahabu ukiipata Geita lazima uchimbe. Kwa hiyo jezi nyekundu sasa hivi imekuwa ina thamani kubwa sana sana, kwa sababu nyekundu watu wameichagua kwa wingi na kuondoka. Lakini pia jezi blue pia inatembea, inatembea na nyeupe kidogo inajikongoja pamoja, watu hawajajua. Unajua jezi nyeupe imekaa kama culture fulani vile, uzunguni uzunguni. Baadhi ya watu wanaojua hiyo wananunua sana nyeupe. Kwa hiyo kila baadhi ya jezi sasa hivi inatembea, lakini nyekundu imewazidi wote, ile ya blue pamoja na nyeupe.
Nyekundu ndo nambari moja.
Kabisa kabisa. Huyu mwekezaji Jayrutty inatakiwa kumlinda kwa nguvu zote. Katufanyia kitu kikubwa sana wana Simba. Na yeye kaangalia mashabiki bora wa African Football League wamepewa tunzo ya thamani, lakini kaangalia nikiwekeza pesa yangu hapa, je, nitapata kile ambacho ninachokihitaji? Tutafanya kazi pamoja. Lakini wana Simba tumesema Jayrutty tutafanya naye kazi pamoja. Wamejitokeza kwa wingi, bado watu sasa hivi wanahaha kwenye jezi. Ukipita baadhi ya maeneo unakuta watu kibao. MZARAMO wa Simba sasa hivi nakaribia kufika Ubungo Sheli kwenye mataa pale, umati uko pale unanisubiria.
Sawa MZARAMO, MZARAMO, Sawa MZARAMO, unaenda Ubungo hapo watu wanakusubiria.
MZARAMO wa Simba itakuwa pale na kuuza jezi.
Hujatuambia sasa wewe unauza shilingi ngapi hiyo jezi nyekundu? Hujatuambia. Unazunguka.
Aje zimekundu sasa hivi nimepatia na pisi ndogo mimi sasa hivi mtu akija 50,000 nitamuuzia kwa sababu ndio zimebakia machweo.
Na wewe sio mbaya, wewe sio mbaya, umeongeza 5,000.
Machweo
Wenzako wameweka laki huko bwana. Sasa
Ya, wakija mimi 50 nitawauzia, lakini nimebakia nazo ndogo sana.
na jezi nyekundu nimeambiwa, kwa upande wa Simba nimepewa taarifa kwamba zimeisha, zimebaki chache sana. Ni kwamba mzigo uliingia mchache ama watu wamezishambulia sana?
Katika kugawagawa itakuwa katika kugawagawa, wengine wamechukua hizi hizi, baadaye wanaokuwa mwisho mwisho wamekosa. Umeona? Wanaokuwa mwisho mwisho wamekosa. Kwa hiyo imekuwa zilizobakia zimekuwa chache kidogo. Kwa hiyo mimi naona sio ni mbaya, lakini nadhani mwekezaji hiyo kaliona na kwa haraka atazileta zile ambazo zilizopungua ili wanasimba waendelee kukonga moyo wao kama wanakunywa kinywaji baridi wakiwa kwenye kiti kirefu.
Asante bana. Sawa bana, kila laheri.
Wewe ushajipatia jezi?
Mi jezi sivai bana, jezi za Simba na Yanga sivai mimi.
Sawa, unaweza wakati mwingine Simba anacheza kimataifa, unatakiwa uvae, sio uvae hivi kawaida, kwa sababu timu ikiwa inacheza kwa kimataifa, wewe mwandishi wa habari unatakiwa nao uwe upande huku. Kwa hiyo unaweza kuvaa kwa ajili ya kuonyesha kile kikubwa anachokifanya Simba.
Basi
Simba kacheza fainali ujue. Kaudi nilikuona ukiangalia unashuhudia Simba Morocco bwana.
basi.
Tulikuwa wote pale alipambana na RS Berkane, lakini nilikuona Simba wakati anacheza Misri anavuka kwenye hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali. Nilikuona pale Misri pale.
Nilienda.
Ndio maana nasema friji bovu ni mmoja tu, David Pasco, upewe maua yako.
Na mimi basi mimi Simba ngoja kwanza nisikilize vizuri ili nivae jezi yenu wa Simba. Mkifika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, yani Simba Sports Club mkifika hatua ya nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, navaa jezi ya Simba.
Basi ni mimi nitashukuru. Nitashukuru nikikuona hivyo, kwa sababu unajua yule anayefanya vizuri basi mpende, lakini fanye jambo kubwa pia. Kwa hiyo nitashukuru kukuona kama mwandishi nawe unavaa ueusi, lakini kuisapoti ile timu iliyofanya vizuri.
Ndio
Sijakwambia upande wangu tu, hata kama wale wenzetu rangi ya kisamvu pia wakifika kama sehemu nzuri wanafanya makubwa, basi pia jaribu kufanya vile, ili mradi tuipe Tanzania yetu jambo kubwa ambalo wanaolifanya sasa hivi. Rais wetu
Yanga nishawaambia nao bwana. Bana asante sana.
Haya, karibu sana.
Basi hiyo kwako ambao unasema unataka kuitoa zawadi nipe, nitampa Kisiki ndugu yangu hapa atavaa.
Haina shida, haina shida.
Kwa hiyo umekubali kuingiza kwenye mtego wa vibwengo mimi, eh?
Wewe ndio utavaa.
Ah.
Niwaambie hiyo ambao wanataka kunizawadia hiyo.
Sema hiyo kwa kama mechi za kimataifa mimi navaa.
Mimi nimetoka kumwambia hapa Simba akifika hatua
Na mwaka huu kiukweli mimi niahidi nitavaa jezi ya Simba na Yanga zote mbili.
mimi pia nitavaa. Yanga akifika hatua ya nusu fainali, hata Yanga akifika hatua Yanga robo tu.
Robo tunavaa.
Yanga robo, sababu msimu jana Yanga si alitolewa katika hatua gani? Alitolewa katika hatua ya makundi, si ndio?
Makundi ya.
Sasa Yanga akifika hatua ya robo fainali, Yanga anampa robo fainali, alafu Simba yeye anampa hatua ya nusu fainali.
Robo finali.
Sasa kwa sababu Simba yeye hatua ya robo fainali amefika sana. Sasa kama Yanga akifika hatua ya robo fainali, navaa jezi ya Yanga ya kimataifa. Simba akifika hatua ya nusu fainali, navaa jezi ya kimataifa.
Hadi ya kimataifa sio ya ndani hapa hapa. Ah, watakaokuwa wanatumia mashindano ya kimataifa.
Na Simba akifika hatua ya nusu fainali, navaa jezi yao ile ya kimataifa. Sawa sawa eh?
Okay.
Na wewe bwana, hii amesema kwa sababu anasema Friji Bovu anafaa kazi kubwa, labda anaonaona huko, ameniona sijui nimeenda wapi,
Mtandaoni mambo yanakaa vizuri.
ila akinipa Kisiki na kuletea uvae.
Niletee mimi nitavaa. Kwani mimi na shida?
Wewe una shida.
Mimi sina shida ndugu yangu.
Siweke kapuni.
Ah, ni jezi tu na tatupia vizuri kabisa hapa tena kwenye kipindi.
Jezi ya 100,000 weke kapuni Kisiki.
Sasa ya nini? Mimi kwa nini sivae? Si, ni kali ni eh?
Basi ipi, nyekundu, nyekundu, nyeupe? Nyekundu au nyeupe utavaa?
Lete nani inakaa hata ukileta nyekundu inakaa.
Safi sana. Kisiki mzalendo huyo bwana.
Nyekundu hivi. Ah, mimi sina shida bwana. Vilabu vyetu.
Shida mashabiki, shida wadau wetu waga.
Sasa wao wadau ni maneno yao tu ndugu yangu.
Wadau utasikia, wewe Simba umeshakula asali.
Kwa hiyo usivae jezi.
Tayari ushalambishwa.
Wewe Yanga washakupa siagi.
Kwa hiyo mimi hata jezi ya Yanga msimu navaa, ya Simba navaa.
Una balance mama.
Singida unavaa.
Si balance mambo navaa, Singida navaa, na Mungu navaa. Si hizi jezi zinaniliza timu za ligi kuu.
Bana, jezi nyekundu zinaisha bana, unaambiwa eh. Mzalamu amepandisha hadi 50,000, alikuwa anauza 45, amejiongezea 5,000 na yeye. Lakini wengine wameweka hadi laki kule.
Ila ndugu zangu.
Kuna dada moja anaitwa Miss Moreto, yeye ni shabiki ilialia wa mnyama. Yeye anasema amenunua jezi lake. Alafu hapa Dar es Salaam. Sasa wale wa mkoani itakuwaje? Kwa hiyo jezi imechangamka.
Ndio. Lakini mimi nikiangalia kweli ndugu zangu ambao wako ndani ndani huko na Njilinji kweli wamepata jezi huko.
Basi bana. Kuna mmoja hapa anatokea.
Kama mjini hapa zinaisha tu, na Njilinji vipi huko?
Zimefika jezi kwa sababu ni ofisi za mkoa. Sasa kama ni la Linjilinji inabidi wale wasogee hadi Mtwara, mkoa wa Mtwara. Wasogee hadi mkoa wa Mtwara kwa sababu ofisi za posta nchi nzima zinapatikana mikoani. Kwa kama uko na Linjilinji, uko Chitoholi, uko Tandahimba, wewe nenda mkoa wa Mtwara pale.
Unazipata.
Na kama uko Morogoro, uko Mazimbu,
Sasa zipo zinapatikana kwa wingi. Kwa mfano tu mjini hapa tayari shughuli imeisha.
yamesafirishwa mzigo wa kutosha kule.
Mzigo wa kutosha eh?
Jana bwana, kuna moja ya duka kubwa pale Mbeya lilivunjwa kioo, watu wanaingia wanavamia, wanaenda kuchukua jezi.
Wataka jezi kwa wakati.
Sema Simba unajua ameamka kwa sababu gani? Miaka yote hawakuwahi kupata jezi kali. Lakini kingine pia unajiuliza mnyama hajapata mataji misimu minne, lakini ndo anashambulia jezi hivi.
Kwa zinatoka jezi za kawaida.
Je, akipata ubingwa mjini patalalika?
Mbona kwa haraka kama jezi za Simba zinaanza kuonekana zinatembea kuliko za Yanga?
Nafikiri kwa sababu pia waliisubiria sana. Alafu pia ni so Simba always kwenye mambo mengi hasa yanapotokea mambo ya kusupport Simba wanasupport sana mambo yao.
Au mwitikio tu wa mashabiki.
Na kingine unajua Diadora ni kampuni ya kimataifa eh? Ni worldwide. Sasa ukisikia Diadora hawezi kaleta Ilishtua tu kuanzia kwanza kwa Diadora, designer mkubwa wa jezi duniani. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa kidogo imewaongezea thamani Simba Sports Club.
Lakini pia lazima tuseme Simba kwenye suala la kuisupport timu yao, yes, wako na utayari mkubwa sana.
Wako juu sana.
Nafikiri tukitoa nje ya matokeo, ukisema mkaujaze Simba kaujaze uwanja timu inafanya vizuri, ni swala dogo sana kwenda.
Yeah. Hautumii nguvu kubwa.
Hata po ukimpa afisa habari anajaza. Ukimpa kispika tu azunguke mjini hapa.
Wewe ukizunguka mtaani tu,
Kesho wamejaa tu uwanja wa Mkapa pa, au ambie kesho Simba anazindua tamasha lake sehemu fulani, mpe kispika po azunguke mjini hapa.
Lakini pia research ndogo niloifanya, kilichosababisha pia jezi za Simba kuwa na mvuto ni mara baada ya Jayrutty kuja na jezi za pre-season. Zile jezi za pre-season mpaka leo watu wanazitafuta nakwambia. Yaani kama ndio zingewekwa sokoni zile, pangechimbika.
Kwani zile
Unajua zilikuwa jezi kali, kila mtu anauliza sasa napataje hii jezi? Kwa watu wakaanza kuwaza kama ya pre-season ni kali hivi, je, jezi za msimu zinakuwaje?
kwani ni ngoja niulize.
Kwa hiyo hiyo nayo imewavuta sana.
Kwani ni dhambi kuna nini? Kuvaa kuziuza jezi za pre-season?
Sasa hazipo sokoni, hazipo nyingi.
Kwa nini asilete mzigo? Yes, ndo bwana kasaini mikataba yake, kazi yake ni kuuza vifaa vya Simba.
Inawezekana hakujua kama zingependwa kama ambavyo zimependwa hizi.
Sasa wewe yeye ndo mfanya biashara ambaye kachukua tenda. Yaani wakati huo watu wanataka fursa, wewe unaitumia.
Ila times bado anayo, anaweza akafanya hiyo biashara.
Sasa hizi zimeshaenda, zimesha click hizi.